He had already ordained the kind of life you will live.
Tayari alikuwa ameshaweka aina ya maisha utakayoishi,
It is already written in heaven concerning you, concerning me.
tayari ishaandikwa mbinguni kuhusiana na wewe, kuhusiana na mimi.
That's why when he was teaching us to pray,
Na ndio maana alipokuwa akitufundisha kuomba,
the line that he taught the disciples to pray, one of them he said, "Your will be done on earth as it is in heaven."
na mstari ambao aliufundisha katika kuomba alisema, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni.
He said, you pray, "Our Father what in heaven,
Alisema utuombe Baba yetu uliye mbinguni,
hallowed be thy name, thy kingdom come."
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
And now the line I want to refer to, he said, "Thy will be done on earth as it is in heaven."
Mstari naotaka kusema ni huo anaosema mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni.
There is a will for you in heaven,
Kuna kusudi la, kuna mapenzi ya Mungu mbinguni kwa ajili yako ambayo anatakiwa yafanywe hapa duniani.
which should be done on earth. There is a way the Father in heaven addresses you
Kuna namna ambayo Mungu huko mbinguni anakutazama,
that you should be addressed here on earth.
na ndivyo unavyotakiwa ujitazame hapa duniani.
Hallelujah. Many people in the Bible,
Watu wengi kwenye Biblia
we'll just look up at about three today. We'll look about three characters from the Bible.
wataangalia tu tabia tatu kwenye Biblia.
All the statements were written in heaven,
Ni nani ambaye maelezo yake yaliandikwa mbinguni, lakini hapa duniani
but here on earth, what was obtained in their life
jinsi maisha yalikuwa wanaishi ilikuwa tofauti na kile kilichoandikwa mbinguni.
was different from what was written in heaven. That's why you need to be praying.
Na ndio maana takiwa unaomba
Your will be done in my life as it is in heaven.
mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu kama ilivyo mbinguni,
Because the thief does not come back to steal, kill, and destroy.
kwa sababu mwizi huwa anakuja kuiba.
The thief does not come
Mwizi haji tu, lakini kuiba, kuua na kuharibu.
but to steal, kill, and destroy. So you need to pray.
Kwa hiyo unatakiwa uombe mapenzi yako ya maisha yangu yatimizwe kama ilivyo huko mbinguni.
Your will for my life be done as it is in heaven. There is a life in heaven ordained for you.
Kuna maisha ambayo Mungu alishayaweka mbinguni kwa ajili yako.
There is a life in heaven.
Kuna maisha mbinguni.
There is a way they call you in heaven.
Kuna namna unavyoitwa mbinguni.
There is a way they call you in heaven.
Kuna namna unavyoitwa mbinguni.
Oh, you'll be surprised when you get to heaven someday,
Utashangazwa sana ukifika kule mbinguni, utashangazwa sana
when they call you by another name.
wanapokuita kwa jina lingine
Apart from the name you call yourself, apart from the name they gave you,
tofauti na jina unalojiita wewe, tofauti na jina ambalo ulipewa,
apart from the name society has given you,
tofauti na jina ambalo jamii ilikupa.
there is a name that God calls you.
Kuna jina ambalo Mungu anakuita wewe, na ndio maana niko hapa kuambia,
That's why I'm here to tell you that you are whom God says you are.
lakini wewe uko kama vile Mungu anavyosema ulivyo.
You are what God says you are.
Unacho kile ambacho Mungu amesema unacho.
You can do what God says you can do.
Unaweza kufanya kile ambacho Mungu amesema unaweza kufanya.
One day, God appeared to a man called Moses.
Kuna siku ambapo Mungu alimtokea mtu mmoja anaitwa Musa.
Moses was born in Egypt,
Musa alizaliwa Misri
and he was raised in Pharaoh's house.
na alikulia katika nyumba ya Farao.
Yet he was an Hebrew.
Wakati huo alikuwa ni Mwibrania.
At one point in time, he killed an Egyptian who was trying to fight an Hebrew.
Lakini kuna wakati ilifikia alikuwa ni Misri anayewapigania Waibrania,
And he ran away from Egypt.
na alikimbia kutoka Misri
He became a fugitive.
akawa mkimbizi.
He got a new name because of what he had done, because of his circumstances.
Alipata jina jipya kwa sababu ya kile alichokifanya, kwa sababu ya ile hali alipata jina jingine.
He got a new name. Many of us have got new names because of the circumstances,
Watu wengi wamepata majina mapya kwa sababu ya mambo yaliyotokea,
because of the things you've gone through.
kwa sababu ya mambo mliopitia, wamekupa jina mpya.
They have given you a new name. Moses became a fugitive
Musa akawa mkimbizi na mkimbizi katika nchi ya ugeni.
and a refugee in a foreign land. But when God appeared to him,
Lakini Mungu alipomtokea
he was not addressed as a fugitive.
hakumkabili kama mkimbizi.
Let's read the word from Exodus.
Hata tusome neno kutoka kwenye kitabu cha Kutoka,
Exodus chapter number 3.
Kutoka sura ya 3,
We read from verse 11.
Tutasoma kuanzia mstari wa 11
to verse 14.
mpaka mstari wa 14.
But Moses said to God,
Lakini Musa akamwambia Mungu,
"Who am I that I should go to Pharaoh
mimi ni nani hata niende kwa Farao
and that I should bring the children of Israel out of Egypt?"
na kuwatoa wana wa Israeli kule Misri?
So he said, "I will certainly be with you, and this shall be a sign to you
Akasema, nitakuwa pamoja nawe, na hii itakuwa ni alama kwako ya kwamba nimekutuma.
that I have sent you. When you have brought the people out of Egypt,
Utakapowatoa wana wa Israeli Misri,
you shall serve God in this mountain."
utamtumikia Mungu katika mlima wake.
Then Moses said to God, "Indeed, when I come to the children of Israel
Musa akamwambia Mungu, akasema, ni hakika nitakapowaendea wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu, na wakisema kwangu, wakiniuliza jina lake ni nani, nitawajibu nini?
and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they said to me, what is his name? What shall I say to them?" And God said to Moses, "I am who I am.
Na Mungu akamwambia Musa, mimi niko niliyekuweko, niko niliyekuweko.
I am who I am. And he said, "Thus you shall say to the children of Israel,
Na akasema, hivyo ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
I am has sent me to you.
niko niliyekuweko amenituma kwenu,
I am has sent me to you."
niliyeko amenituma kwenu.
Listen to me.
Nisikilizeni,
God calls himself I am.
Mungu anajiita yeye mwenyewe niliyepo.
God exists in the now.
Mungu anajitokeza, anajionyesha kwa jina.
Whether you look back 100 years back, God is in the now.
Ukimwangalia Mungu miaka mingi iliyopita, lakini Mungu bado yupo sasa.
He is the I am.
Yeye ni aliyepo.
I want to tell you this.
Nataka nikwambie hiki.
When Moses met with God, he saw himself as a fugitive.
Wakati Musa anapokutana na Mungu, alijiona yeye mwenyewe kama mkimbizi.
He saw himself as a potential prisoner.